Kina kwenye eneo hili la chuma unaoa chuma, sehemu hii ambayo mimi nimepatia ujumbe wangu kwamba makundi matatu ya watu wanaowakatisha tamaa wengine. Ukinipata vizuri, wakati ambapo nilikuwa kwenye bao, kuna vitu ambao nimezungumzia maono na nikakueleza kwamba kuna watu ambao watakukatisha tamaa. Pale kwenye Chemsha Bongo kuna vitu ambao niliweza kuzungumza, na hivi kwenye chuma kwa sababu ndio climax ya leo kwamba makundi matatu ya watu watakao kukatisha tamaa ambao unaweza kuwa labda unawafahamu au labda hauwezi kuwafahamu. Sasa kundi la kwanza ni watu ambao waliwahi kujaribu unachotaka kufanya na wakafeli kabisa. Walijaribu la wakashindwa. Sasa watakuambia ai, ni mbaya, ni mbaya. Sio maajabu utapata hata kwenye marriage, utapata mtu ako kwenye ndoa usiku mchana na anaambia wale ambao ni single, ai, ndoa ni ngumu, ndoa ni mbaya, ai, ndoa ni usijaribu, usijaribu, na ako ndani anafanya. Ako nini hapa anafanya? Ndoa ai, wanaume ni wabaya, wanaume alaikum si matusi. Wanaume ni maumbwa, maumbwa. Sasa wanaume ni maumbwa, mpaka baba yako anaweza kuwa ni umbwa, mpaka kaka yako anaweza kuwa ni umbwa, ama ni namna gani? Wakati ambapo na generalize. Ndio kuna watu ambao wana matabia ambayo ni muozo, matabia ambayo ni mbaya. Wako pia kuna watu ambao ni wazuri. Yeah, so unapata mtu kuna kitu ambacho aliwahi jaribu kikamshinda, ama amejaribu anapambana, kinamlemea. Sasa kujaribu anachotaka kufanya wakafeli kabisa. Wengine walianguka. Utasikia mtu anasema usisomeshe watoto, makazi hakuna. Watoto ati hiyo school fees, usiharibu kuuza hiyo shamba unasomesha watoto. Hiyo hapana, wewe kula hiyo pesa. Yeah? Wakati ambapo anazungumza hivyo, wake wako shule. Anawapeleka kufanya nini? Nimewapeleka tu wajifunze tu kuruka barabara. Wajue tu kuruka barabara. Wajue tu kuruka barabara, kusoma tu kwa ubao, umbwa kali kwa hapa, umbwa kali. Yeah? There are people ambao wamedanganywa, yeah, na marafiki wao wa karibu. Kwa sababu unajua ukifanya tu hiyo kitu utatoboa. Hiyo biashara haina pesa. Wachana na hiyo, hainanga pesa. Hiyo utakuwa umetupa. Umetupa, utakuwa umetupa, utanikumbuka, utaniambia. Yeah? Kumbe yeye anakudanganya. Ama ana stamina ya kufanya. So anajua ukifaulu utakuwa umempita. So anataka mkue kwenye level moja. Kitu cha pili ni watu ambao walifanya na wakafeli na wataki kuonekana wao wameshindwa peke yao. So watataka mkue watu wengi. Yeye alijaribu akashindwa. Yeah, wakati alijaribu akashindwa, so hataki kuwa peke yake, anataka wakuwe mkue wengi. Atakuingiza kwa hiyo kikapu. Ya tatu ni wale ambao wana wivu usiokuwa na msingi. Kwa sababu tu wanajua ukifaulu umefaulu. So wanakuwa na wivu. Wanatumia, watakupiga vita kushoto kulia. Watatembea na jina lako usiku na mchana kwa sababu wako na wivu. Jealousy inawasumbua. Akilala hivi anakuota tu, yeah? Anakuota na kufikiria. Hata wakati ambapo labda hata umfikiri, lakini anakuota na kufikiria vibaya sana kwa sababu ana wivu. Na watu wako kwenye society. Usifikirie kwamba ati hawako, they are there. Yeah? Wako kwenye society. Ni wewe uweze kuwa makini sana. Wale ambao wana wivu usiokuwa na msingi watakuwa tuna wivu tu from nowhere, from nowhere, na hiyo wivu anabeba. Yeah? Katika makala ya siku ya leo, acha nizungumzie watu wa pili. Hao watatu wa wivu wao unaweza jijazia. Hao watu wa pili, watu ambao walifanya na wakafeli na hawataki kuonekana wao wameshindwa peke yao. Hao ndio nataka nizungumzie. Watu ambao walifanya na wakafeli na hawataki kuonekana wameshindwa peke yao. Hawa kila siku, kila wakati utakapojaribu kufanya, watakuwa wanakukatisha tamaa. Watakukatisha tamaa usiku, mchana, jioni, ili kuonesha kuwa haiwezekani. Hata watanunua kwa duka lako, wanajua umefungua duka, watakuja kupigisha story, story, story. Saa ya kununua ataenda kununua mbali Kisumu ndogo, wakati ambapo uko Langas. Yeah? Wataenda kununua mbali. Lakini amekuja hapa amepiga na wewe story, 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 mshene, mshene kameshika. Saa ya kwenda kununua, hata nunua kwa kibanda chako. Nia yao ni kubwa, ni kukuhakikisha kuwa wewe ufanikiwi. Hey, sasa jana uliuza ngapi? Hey, kunaendaje? Sasa unajililia kwake, wakati yeye ameenda kununua kwingine. Kwa sababu kufanikiwa kwako kutafanya wao waonekane hawawezi kabisa. Kwa ufupi, wanafurahi wote waliojaribu kile ambacho wao walifeli na wengine wafeli pia. Yeah? Hiyo tu ndio msingi yao. They don't want to see you ukiinuka.
Watatumia hiyo tuani. Yani wewe umefungua hapa hivi labda kibanda chako, unataka kuuza labda ni kitu fulani, atakuja kupikisha story mpaka atamshone kitambaa mpaka ishe. Sasa kwenda kununua makaa, haizi nunua hiyo yako. Hawezi. Hawezi nunua. Lakini ikifika saa ya kukopa atakuja hapo hivi, ndalipa, ndalipa kesho, ndalipa, lakini ananunuanga kwingine. Those are the kind of people unawapata kwenye society. They are not there to support you in your business. They are not there to support you in your vision. They are not there to support you to see that you achieve anything. But they are there to see how will you fail. Yeah? How will you fail? Na watakuhoji kabisa usiku na mchana kuona kwamba hiyo hii imeenda aje na kulikuwa aje. Hey, did you make sales? What was your closing stock? What are your opening stock? Ai, na hiyo nyanya si imeoza? Ai, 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 ai. Hii nipatie tu niende, ndakuletea pesa, usijali ndakuletea pesa. Na kwa sababu unaona nyanya zako zimeanza kuharibika, utampatia. Saa ambapo umelete fresh atanunua kwingine. A society that people live in. Na hiyo ndio sehemu ya chuma unaochuma.